Mfungue. Yesu mtakase. Babu msaidie. Kwa Yesu nami nikiomba. Yaani mwenye anasema tu ni ukweli. Kutoka sehemu ya hii upande wa Tigoi mpaka huko ni mwanaume wa kutoroka. Yesu akupe kibali. Ufuatilie uniambie, sawa? Tulikuwa tunaendelea. Hebu msomee Zaburi 55 mstari wa 15. Imagine hiyo ni kama alama kiko. Zaburi 55 mstari wa 15.
Inasema mauti na iwapate kwa ghafla na
Nasikia kitu ambacho kinakuja haraka. Si Mungu awaondolee. Sikuja wachukulie imani usiku. Yaani wachukue. Sasa utafanyaje? Hata Daudi alisimama imara. Unajua Daudi hakushinda tu Goliath kwa sababu ni Goliath. Daudi alisimama imara na akatafuta mawe ya kwenda kupigana vita. Jehova atukuzwe. Kwa hivyo tuzidi kuangalia katika maandiko haya. Kwa nini Biblia inasema kifo na kiwajilia adui zangu, ama kifo na kiwakujia ghafla? Aha. Kwa hivyo waaminia sana boma lenu dada ambaye nimeongea naye, na Mungu atamsaidia. Kwa hivyo tuangalie hili tunapozidi kuendelea mwisho kidogo wakati. Ningependa connection kubwa kutoka hapa na kila mmoja mahali alipo. Ni vizuri kumshukuru Bwana sababu tumesema sadaka mtu huwa inaongea, alafu ndio sadaka tukishatoa then tujue kwa imani, kwa sababu Biblia inasema walitoa vitu zao kwa nabii, na nabii alipomwambia Naaman, na Naaman akaenda akapona. Wakati mwingine unapotoa sadaka kama hujaambiwa ni Mungu amepima, utatoa, unataka utoe ndio uombewe ama unatoa hata kabla hujaombewa. So Mungu anapima kwa kipimo kama kile. Ningependa tumtolee Bwana dhabihu zetu ama sadaka yetu ya kumwambia Bwana, natoa sadaka kwa sababu ya neno na ukuu wako kuanzia asubuhi mpaka wa leo, ili niendelee wakati naombewa nibarikiwe. Huyo mama aliye pale nyuma, hebu simama. Ya tuwe mama, simama. Roho Mungu anasema uombe sana na ujiombee kwa sababu ya miguu yako. Alafu mguu ya right. Mguu ya right mama itakuletea shida, then itakuwa inateguka. Alafu Baba Yesu anasema uombee mtoto anaitwa Flora ama Florence. Ni msichana. Umenipata?
Eh.
Ya Roho Mungu anasema muombee kwa sababu ya operation. Operation imesimama mbele zake, then uzao wake watoto kufa. Hiyo spirit inamfuata sana, ni mtoto wako. Alafu nieleze upande wa mguu ya right kuanzia upande huu.
Hii mguu na kutoka January
Kutoka January
nimeumia sana, sikutembei. Hii mguu hii inafunguka hapa kwa nini? Kwa makoti hapa.
inafunguka ama
Imefunguka hapa. Nikienda kwa hospitali wananipea tu madawa. Wewe nini, wewe kushikana.
o daktari ndio wanakuambia imefunguka, imeachana.
Imefunguka. Aka X-ray iko.
Uko na x-ray
Iko walipiga.
ya Roho Mungu amenishuhudia kuna tatizo iliyofanyika kwa hiyo mguu. Na ilianzaje? Wewe ndio mwenye mguu, ilianza
Mwenyewe ndio naanza kukonjeka mwili, kaenda kwa hospitali, kamaliza mwezi 2, aye mguu naanza tena mpaka yenyewe tu mpaka leo.
yenyewe tu.
Hata kutembea kuna shindwa, hata kulala siwezi kulalia pande hii, nalalia tu pande hii.
Unasikia uchungu.
Kutembea huwezi tembea. Ndio nilisikia mwito yenu, nilikuja hapa mniombee.
So umekuja hapa tukuombea. Umetoka wapi?
Nimetoka Irembe.
Igembe.
Irembe Itaho.
Oh, Idaho.
Hapa Ikolomani.
Umetoka Ikolomani mpaka huko, Mungu wa Israeli asimame imara. Amen. Kwa hivyo kutoka kwako kule kukuleta hapa, nina imani una uponyaji.
Asante.
Na imani una uponyaji wa Yesu.
Ndio.
Hallelujah. Nina imani una uponyaji wa Yesu.
Yes.
Enda kunyuma niletee nini yangu. Mafuta yangu. Sijui iko wapi. Refu ya hii. Enda kunyuma tafadhali.
Mimi sasa nabii nataka nikufanyia tendo ambalo Mungu ambaye amenishuhudia ndio yule. Unajua napendanga Mungu akinipa maono kwa mtu, yeye ndiye ana dawa na njia ya kumsaidia. Lakini ukiniambia kitu mimi siwezi kusaidia. Na ni kuanzia kitambo. Ukija hata kanisani ukiniambia mtoto wangu amepotea. Mtoto wangu amepotea, nakwambia wewe ndio umtafute. Nitaenda kumtafuta wapi? Wewe ndio unajua. Lakini ukija unyamaze kimya, Mungu mwenyewe aninenee mtoto wako mahali mpaka nitampata mahali huko. Tuna mwingine alipotea. Msichana mwingine tunafanya naye huduma. Kijana wao akapotea kwa boma. Hivyo tu. Alikuwa anaenda shule akapotea, hawajui alienda wapi. Na hawakuniambia, lakini ndio Mungu akaninenea. Alianguka kwa ile mto inaitwa Isulu, huko Isulu sehemu hiyo. Mungu akanieleza na nikamwambia mpaka mahali watampata akiwa alikufa. Na hivyo ndio walimpata akiwa alikufa akazika. Walitafuta wakachoka. Yaani sijui vile Mungu hufanya. Mungu ananipelekanga mpaka mahali pale. Alafu kuna watu natumanga sijui wanaenda wapi. Sijui wako kazi. Sijui vile naweza fika kwako mama. Yaani nafasi yangu na yako sijui, sababu inafaa nifike kwako. Nikisema hivyo najua sababu. Inafaa niende kufanya huduma vile nilifanya kwa boma yenye nimeenda Butere jana. Tulikuwa na hawa na wachungaji, hata mchungaji wenu tulikuwa naye wa Busia. Tuliingia wote kwa hiyo boma. Alikuwa ameshuka. Hapana, tulikuwa naye. Alishukia huko mbele. Kwa hivyo na kuomba kama Mungu amekutoka huko amekuleta, hajakuleta tu juu ya uponyaji, amekuleta ujaribu mtumishi wa Mungu afike kwa boma. Jambo la kwanza nikiingia kwa hiyo boma, kwa Kiluya babora mpaka ndulize inaitwa langwa lisero lingoi.
Karibu. Karibu nyumbani.
Ya. Ni ndogo na imefungwa, tutajua imefungwaje. Na imefungwa mpaka na waya. Unajua hizi waya? Waya kabisa. Hiyo ndio kitu imewasumbua na ndio kitu ilileta mauti. Ndio kitu imeleta mauti kwa hii boma. Na ndio kitu imefanya watoto kutoelewana. Ala vitu vimesimama na mwenye aliwafanyia na Mkambi Joseph ama anaitwa na Mkachi ama anaitwa hivyo Joseph. Ni mzee tu lakini ni katika ukoo wa kina Bwana. Alafu la ajabu ni kwamba shamba lenye uko ndani liko tofauti na shamba la ukoo la baba.
Yuko tu.
Hapo ndio baba ananituma. So hiyo tu ndio kitu inafaa itoke. Sasa acha nikuombe. Chukua mafuta ende uniwekee kwa miguu zake kwa magoti. Uniwekee kwa magoti, kwa magoti, kwa magoti yake na isugue, isugue. Nione kama atazidi kusikia chenye anasikia. Utasikia. Bandu balimba nubuyanzi mwikulu mwikulu bosi bararora bukumi ulinjira. Ukifanya huduma ufanye na ufundishe kidogo, sio? Hebu leta nikuweke. Keti chini, keti. Asante. Mungu wa Israeli akupe kibali. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba nikisema amen. Asante. Tulia. Asante Yesu.
Kwa hivyo nitakuja mpaka tafika nyumbani. Ya ujaribu nifike. Mimi sitajaribu nifike, lakini ikifika hiyo ndio ngozi lazima itolewe. Ikitolewa boma lako litakuwa na amani, watoto wako watarejea na njia zao zitafunguliwa. Na hiyo itakusaidia sana. Lakini juzi juzi tu Roho Mungu ananishuhudia kwamba mkiwa kwa machozi ambapo mnadai kuhusu mambo ya maziko. So hii ishapita, lakini amini Mungu, wewe ndio lengo ilikuwa wewe ukufe. Ungekuwa ulikufa kitambo. Ya, wewe ndio ulikuwa ukufe. Lakini ikageuka ikapiga mwingine mama. Na ndio hii itawamaliza mpaka hiyo itolewe. Umenipata? Sasa na usiambie mtu yote nabii atakuja nyumbani. Yaani hata watoto wako.
Hakuna.
Kile utafanya nikija utanipea picha. Usiambie mtu yote. Picha ndizo nataka. Sababu wakati unaenda ukaambia mtu, kuna spirit zingine unaweza kuwa na watoto watano, mmoja ni mpelelezi wa Lucifer, lakini hajijui. Amen?
Amen.
Lakini hajui. Kwa hivyo nataka upange, na kama huta shida niko tu leo. Kuna sehemu nyingine inafaa niende inaitwa Ingolomosio. Ingolomosio ni leo huko kwa milima.
Leo.
Inafaa niende Ingolomosio. Na niko na siku ya leo na kesho peke yake. Sunday ni ibada na kusafiri. Tuesday nitakuwa ibada Kawangware kwa wawili, watatu, wanne, watano wenye watakuja. Nitawaombea Tuesday.
Mimi napenda tu kuenda leo na okay. Nilikuwa napenda tu kuenda leo.
Hey. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Dada, wewe tu katikati, omba Mungu sana. Unajua Roho Mungu anakuhesabia makosa ya mtoto kupata mimba. Roho Mungu anakuhesabia kuhusu upande wa kusafiri. Alafu sijui ulifanyiwa ukora wa aina gani. Ukora wenyewe ulifanyiwa aje? Wewe mwenyewe unalia kuhusu habari ya mwanaume aliyesema mnataka kuishi naye ama muishi naye, lakini unakosa uelewano sana ama kutojua utasimamaje. Jambo la kwanza ambalo nazungumza kuhusu mtoto, nazungumza kuhusu usije baadaye ukaonekana kuwa ulikuwa tasa, yani bila mtoto. Maisha ni mazito, unaweza kuwa na mtoto kwena ili ukuta kwamba unahesabiwa baadaye bila mtoto. Alafu omba kwa ajili ya kifua na mgongo hapa nyuma. Omba kwa ajili ya, alafu hilo jambo hata usiku alikupea amani. Natamani sana kujua ni kitu gani inaendelea kukua ndani mwa kichwa yako. Utaambiwa kwamba uende wafanye wakati watoe kichwa wafanye nini ndani? Unaumia. Na kuna mambo mengine hujaambia mtu. Wewe mwenyewe unavumilia nayo. Kuna mambo hujaambia mtu yamekuumiza sana. Yamekuumiza. Dada Mwisraeli, nielezee kwa ukweli wa Roho Mtakatifu. Uko sawa?
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Florence. Kuna wakati nilipatikana niko na shida.
Sikupati vizuri?
Kuna wakati nimepatikana na ugonjwa kwa tumbo.
Yes.
Nikaenda hospitali, wakapima wakakuta niko na ugonjwa wa tumbo. So nilirudi nikatolewa hizo fibroids. Then from there nikaambiwa ati nifanye hiyo scar ipone for 6 months. Then nipate mtoto. Then from there sijaipata mtoto.
Alafu si Mungu ananenea hapa.
Amen, ni Mungu.
Then mambo na kichwa inafika tu.
Ngoja kidogo. Unasikia vile Mungu amenipa kwake kuhusu tasa. Mimi sikuwepo akifanyiwa, huyu simjui. Lakini miaka hapa Roho Mungu akanishuhudia huyo anaweza pata watoto lakini atakuwa tasa. Sasa nashindwa watoto akuwe tasa aje? Alafu ni sehemu tu ya tumbo. Walikuambia wamekata vitu ndani utapata mtoto wewe.
Nilifanyiwa na
Yaani hebu weka microphone nisikie. Walikuambia utapata mtoto?
Aliniambia daktari mwenye alifanyia hiyo surgery ilikuwa 2017 December 2025.
Ilikuwa lini? Na saini 20?
25.
So ni miaka ngapi?
9.
Na umepata mtoto?
Sijapata bado. Na it was just an emergency. Sikuwa najua tena niko na ugonjwa na tumbo. Juu nilifika tu mahali nikakonda, nikakonda, nikabaki kijiti. So kila mtu alikuwa anadhania maybe niko na ugonjwa tofauti. Lakini nilienda Mbale nikafanyiwa hiyo ultrasound, si kujiamini, wakapata niko na fibroids. From there I went to Mkumu, pia nikafanya tu the same same test, nikaambiwa niko na fibroids. The following week nikaambiwa tu emergency niende theater. Kwenda hiyo theater ndio nikaambiwa niko na fibroids. Nikaambiwa ati nilikatwa pahali pakubwa sana. Nilikatwa tu karibu tumbo yote.
Ndio sababu nafuatilia Mungu aninenee. Unajua kwa nini wanakuambia na washatoa kidogo, walitempa na nyumba ya mtoto. Nyumba ya mtoto. Unaijua nyumba ya mtoto? Sasa ndio naona nafuatilia vile Mungu ananionyesha tasa na unatafuta mtoto.
Sana.
Sasa ndio nashindwa, je, na kwamba unaomba sana, hata kufunga unafunga, haifanyiki hivyo.
Sana.
Wakati mwingine nilikuwa nauliza, nifungie pale kidogo. Nilikuwa nauliza, unajua mimi siwezi enda Ngongo kufunga, naenda kufungia nini Ngongo? Kwa milima kufanya? Ati mnaenda kwa milima kufunganga? Mnaenda kufunga kufanya nini? Mkumbuke tu ni neema yangu tu. So mkiona hali ikiwa hivi mjue tu nabii ako hapa. Inatembeanga tu nayo. Nikienda Monday hamtaona mvua. Ni vile tu niliwaambia tena nikiwa huko, hamtaiona, mtasema nabii alisema kweli. Mpaka wakati nitarudi. Itakuwa December ndio tena mtaiona. Najaribu sana vile mali umefika kuomba, sisemi wache kuomba, lakini sasa tenda tu huduma ya Bwana, wachia Mungu nafasi.
Amen.
Kuna mtu anapoteleanga kwa maombi, maombi asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Mimi naweza waambia wacha kusumbuka. Mungu si kiziwi. Sema amen.
Amen.
Mungu si kiziwi. Na huwezi nipata mimi nang'ang'ana ati kila wakati natubu. Natubu nini? Niwezi nipata kila wakati nang'ang'ana ati naomba. Naomba mara moja na wachia Mungu afanye kulingana na mapenzi yake. Jehova tukuzwe. Yeah. Kwa hivyo pia watu hawajaelewa ya kwamba ukijiweka bidii tu maombi asubuhi jioni, asubuhi jioni, utakufa, utakonda. Omba mara moja na ujiaminie na uamini ya kwamba Mungu wako amekusikia. Anza kutekeleza huduma. Anza kuimba kama uimbi imba. Kama uimbi imba. Kama hujui kupanga viketi panga. Enda kanisa tu siku ingine hata usiombe, panguza kanisa yote na uende. Asubuhi Bwana nisamee, saa 7 Bwana nisamee, jioni Bwana nisamee. Si uache hizo dhambi. Wache hizo dhambi basi. Ama siku ingine mwambie Mungu asanti. Siku ingine mwambie Bwana nataka kuingarisha hii nyumba. Siku nyingine kuja chukua hivi vitambaa zote. Nimeshukuru kuona wadada wanafyagia huko mpaka kwa barabara. Hivyo ndivyo neema ya Bwana. Yaani siku ingine hata mkija hapa msiombe. Kujeni tu mtoe viti, mpanguze, mfagie kanisa, mwage maji, mpanguze vitambaa, mchange hapo, mtafute maua muweke huku juu, mfanye. Oh haleluya, na muimbe wimbo na muende. Uone vile miujiza na ishara vitaambatana naye.
Mungu anataka pia unaomba alafu unatumia, unajaribu. Unajua tukisema Baba nipe chakula kwa jina la Yesu, nipe chakula, Mungu ataleta mvua. Vile unaona inanyesha. Alafu anakuangalia. Unasema Baba nipe chakula, Mungu hatashuka kuja kulima shamba kupandie mbegu. Wakati umeomba, kesho wacha kuomba, enda ulime, alafu ambie Mungu nimelima, aone anyeshe mvua upande, utawahi ona njaa. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Yesu ainuliwe. Nitakusaidia aje? Ugonjwa wa kichwa
Then last this year tukifika mwezi wa 5, kitu inaweza nishika tu kaa kichwa. Kichwa iniume, hakuna kupoa. Nimeze dawa aina gani haiwezi poa, mpaka nikaenda kuona daktari mkubwa Mbale. Kuna dawa ingine alinipea sasa ya kulala tu. Yaani sasa ni
because haina dawa. Ndio Mungu anasema inafaa hivyo. Yaani ilikuwa ifunguliwe, si ifanyiwe, ioshwe nini hapo, itolewe maji, kitu kama maji. Yaani kuna kitu hapa ndani inakaa kama maji ama mafuta hivyo, mpaka watoe na sponge. Na ni kadogo, si nyingi, waitoe watoe kakauke, alafu waone vile wanaweza ifanya izibe isiwe na kale kama kashimo hapo. Na ni ndivyo nakwambia,
alafu sasa nikishameza hiyo dawa, sasa hiyo dawa kichwa itakuja itulie, nikishalala nitalala vizuri juu nimemeza hiyo dawa. Nilikuwa naambiwa nimeze hiyo dawa usiku, nitalala vizuri sana. Nitakapofika tu asubuhi imeanza.
wakati hiyo dawa inaisha nguvu.
Na hiyo dawa ni very expensive sababu tablet moja ni 80, 87, 80 bob.
8 bob.
Saa zingine maybe uko na pesa, saa zingine hauna pesa.
Sasa kama una pesa unaweza fanyaje? Sasa hapo ndio unavumilia mateso.
Saa zingine sasa mi huvumilia, saa zingine sasa nitajikeep tu, sasa sitaki kelele, sitaki nini, nishinde nimelala the whole day.
Hiyo ni pati ya wewe unang'ang'ana na uzima. Acha nikwambie tu kweli. Unang'ang'ana na uzima, unang'ang'ana sana. Unang'ang'ana uwe mzima. Yaani unang'ang'ana na uzima. Unatafuta uzima, sikudanganyi. Kuna kitu unang'ang'ana nao kwa anga. Na ndio baba na so nazidi kuuliza huyu Roho wa Bwana anifunulie vile amenifunulia, basi nikusaidie aje? Because aliponieleza mambo ya utasa ipo na kichwa ipo, ikusaidia aje? Baba nifunulie kweli. Nitakusomea haya maandiko. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari. Una miaka mingapi?
38.
Na ilikuanza ukiwa na miaka mingapi?
Karibu 23 hapo.
25. Msomee Mambo ya Nyakati wa Pili 27 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka mstari wa hadi mstari wa pili unasemaje? Nani ana Biblia? Inasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yothamu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 16, na jina la mamaye aliitwa Yerusha binti Sadoki. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Uzia babaye, isipokuwa hakuingia hekaluni mwa Bwana. Lakini watu walikuwa wakali kufanya maovu.
Mstari imetosha hapo. Mungu anasema Jothamu akajenga upya lango la juu la hekalu. Number 3.
Hekalu la Bwana kufanya kazi kubwa kwenye ukuta katika kilimo cha Ofeli. Akajenga miji katika vilima vya Yuda pamoja na ngome na minara mituni. Ya Mungu wa Israeli anayetenda kutenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Na ukumbuke ya kwamba neno hili Baba Yesu anasema pia katika nyumba ya Beatrice ama Betty Jumba. Baba anasema pia ili jangwa linaenda kuanguka katika nyumba yake. Na kama ako nyumbani ya Baba anasema hivyo. Baba anasema hivyo. Kwa hivyo hii pia inaenda kuanguka kwa nyumba yako tena. Unanipata vile Mungu anasema?
Sijakusikia mzuri.
Eh?
Sijakusikia mzuri.
Yani neno hili, yani shida za huyo dada zitafanana zenye zinaenda kutokea kwa nyumba yako tena. Na baba anasema tena kwa msichana.
Haiko msichana. Iko msichana hajapata mtoto.
Hajapata?
Hata huyu hajaoleka bado.
Hajaoleka bado. Sasa ndio hii anaenda pia hiyo the same problem ndio hii inaokaa kwa nyumba yako.
Naomba unisaidie kwa maombi.
Yeah. Baba anasema Beatrice Jumba ama Jumba.
Ni yeye, mimi ndio mama ya huyo Sharon.
Kwa hivyo nataka ujisimamia imara kutubu na kukataa, ili Yesu wa Israeli awasaidie. Unaona usiku wa leo jameni, iwe ni toba. Yaani kwa kilio babora huikanira. Pepo lishindwe kwa jina la Yesu.
Ishindwe.
Mbinu za shetani zishinde. Unajua na kuombea wewe pepo la nyoka. Baba Yesu ananishuhudia karibu umwe na nyoka usiku, sijui kama ulijua ama hukujua, inakuja ikakuzingira. Na ilipokuzingira kuanzia mahali pale ilitumwa kwako. Ni nyoka iliyotumwa kwako. Na hii nyoka ilitumwa. Alafu Yesu Kristo ananipeleka, sijui kwa nini vita ambavyo vinasimama na watu kutoka Mumias. Mumias ambayo Roho Mungu ananishuhudia kwamba kwa kabila za watu hiki. Asante. Oh, sorry. Kwa hivyo Beatrice, Betty ama Betty Jumba, ombea mtoto wako sana. Sorry. Niko kwako dada Mwisraeli kuhusu watu wa Mumias. Na Roho Mungu ananishuhudia wanashikana na watu wa Swahili. Na hili jambo la nyoka ni spirit. Na spirit kuja itafunga vitu vingi. Alafu Baba Yesu ananishuhudia unazungumzia kuhusu hali ya urithi. Urithi ni sehemu ya mali. Sababu unaonyesha kwamba urithi katika mikono zako, lakini unanyang'anywa. Kwa nini unyang'anywa urithi? Baba Yesu anasema hivyo. Na Baba ananishuhudia kwamba utajiri wa mikono yako unatekwa nyara. Kunyang'anywa ama kutekwa nyara? Kunyang'anywa. Ili jambo linakupa uzito na kushindwa. Unafaa kufanya nini? Yesu Kristo akuaminie na akupe kibali kuhusu mambo ya shamba la ndugu yako ama mtu aliyekufa. Litawaletea shida sana mbele kwa sababu ya kupata vyeti ama title deed yake. Kwa hivyo wewe ndiye inafaa usimamie hizi vitu, lakini sioni vile ambavyo inaweza simama, kwa sababu vita ni vikali vimesimama kati yako, alafu ushirikina umesimama, then kusukuma vibaya. Unieleza habari ya maisha yako ya ndoa. Baba Yesu ananishuhudia hivyo, uniambia kwa nini naiona kwa giza, nini ilifanyika ama kunaendaje? Na je, kwa ajili ya kutumiwa spirit ya nyoka unaiona kwa ndoto ama ilikuja wazi? Na tangu wakati ule, je, hiyo spirit ilipoonekana kuna nini iliyofanyika mpaka vile ambao unavyoendelea? Je, nini inafanyika dada? Unaweza nizungumzia nikiwa hapa chango?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Sofia. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Ni mara yako ya kwanza.
Yes, mimi mgeni hapa.
Hata hawa wengi hao ni mara ya kwanza.
Yes. Sasa hii mambo na tuanze na mambo na urithi. Mambo na urithi, mimi huwa sishughulikii sana, but ni dada yangu ndio huwa yuko sana ndani ya hizo vitu.
Ni dada yako.
Though huwa anataka sometimes ni support, mimi namwambia sitaki kufuatilia mambo na urithi.
Unaona, though baba aliaga, tulikuwa polygamous family.
Okay. Yes.
So ili shamba sisi tuko ndani, hao ndugu wengine wote wamekuja wamekata visehemu sehemu. So my sister huwa ana insist yeye asimamie na awatoe, sisi tubaki peke yetu. But mimi hiyo huwa siingilii sana. As kulingana na vitu kama hizi za nyoka, huwa naota ndoto mbaya mbaya. Hata saa zingine naweza ota tu like mtu amekuja ananifinyia chini, niote kama mwanaume, vitu kama hizo za ajabu ajabu tu. But ile tu naamka nakemea, lakini inaenda hivyo. Saa zingine hata nashindwa, na ama nikiota mtu asiponishtua immediately siwezi jua ni nini nilikuwa naota, but inakuwa ni ndoto mbaya.
Ngoja niweke volume juu kidogo.
Sasa wakati naota, mwenye yuko karibu na mimi anishtue, ndio nitasema ni nini nimeona. Ama saa zingine naweza jipata kwa ile hali like kumekuwa na vita, mwili imechoka, lakini sijui nilikuwa napigana nini. Hivyo tu.
Basi hiyo ndio spirit nimesema inakukujia, na wakati inakutesa kwa njia kama ile inakusumbua sana, ni spirit ya kutumwa.
Yes. Yes.